Moja ya ingizo jipya katika kipindi hichi cha dirisha dogo la usajili ni wachezaji wapatao watatu kwa upande wa Yanga ukitofautisha na pande nyingine, lakini miongoni mwa wachezaji pekee wa zawa ni mchezaji mmoja ambaye ameweza kusajiliwa kupitia dirisha hili dogo la usajili na si mwingine ni Dickson Job, moja kati ya mabeki wa kati ya central backs ambazo zinafanya vizuri sana na kwa kiasi kikubwa anapata nafasi hii akitokea katika klabu ya Mtibwa Sugar. Pasina shaka yoyote, hizo ndo data zinavyonituma na nadhani sijakosea. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV uweze kusikiliza ahadi ya Dickson Job kwa hichi ambacho anakitarajia, licha ya kwamba na upinzani mkubwa wa namba mbele ya kina Bakari Nondo Mwamnyeto, Lamine Moro, kina Makapu, kina Ninja, wote hao miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika eneo moja, lakini imani yake kubwa ni kwamba atafanya vizuri. Karibu. Ni moja kati ya ingizo jipya ndani ya klabu ya Yanga, beki wa kati, kijana kabisa Dickson Job ambaye amesema kuwa anaamini ama atafanya makubwa sana ndani ya kikosi hicho ambacho kinachonolewa na kocha Cedric Kaze kama kocha mkuu, lakini kocha msaidizi akiwa ni Nizar Alfan. Na pasina shaka hii ni sajili ama ni pendekezo la kocha Cedric Kaze kwa sababu anakuja wakati ambao Cedric Kaze ndo kocha mkuu na atakuwa amemtazama na kumwona kwenye mchezo dhidi yake na Mtibwa na kukubaliana na uwezo wake na kuwaelekeza viongozi hao pia waweze kumvuta pale Jangwani. Watu wengi sana walidoubt juu ya kile ambacho walikifanya Yanga kwa Dickson Job, wakidai kwamba sio usajili ambao ulikuwa unahitajika kwa upande wa Yanga kwa sababu wanao wachezaji wazuri katika eneo hilo. Dickson ameibuka ndani ya Yanga akitokea klabu ya Mtibwa Sugar kama alivyokujuza, amesaini dili la miaka miwili na kuweza kuwatumikia wanajangwani hao ambao ni vinara wa ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya VPL wakiwa na alama 41 44 mara baada ya kucheza michezo 18. Yanga inaongoza ligi mara baada ya kucheza jumla ya michezo 18 na kibindoni na kusanya jumla ya alama 44 na haijapoteza mchezo upatao wowote. Anakuja kipindi hichi ambacho Yanga iko kwenye wakati mzuri sana kimatokeo. Anakuja wakati huu ambao Yanga haijaruhusu mabao na ni mchezaji anacheza katika eneo ambalo linasababisha timu ifungwe ama isifungwe, kwa sababu kufungwa haisababishwi na nyie kutokufunga, inasababishwa na nyie kuweza kuzuia. Kwa maana mkiwa na mabeki ambao ni wazuri, kwa maana central backs, lakini wing backs, kwa maana hizi left pamoja na right, utakubaliana nami kwamba timu inakuwa katika wakati mzuri sana kimatokeo. Maisha yake ya ndani ya Mtibwa Sugar msimu 2020-2021 yalikuwa yenye furaha sana. Alikuwa na uhakika wa kuanzia kikosi cha kwanza katika mechi 18 ndani ya Mtibwa Sugar. Alicheza michezo 17 kati ya 18 na zote aliyeyusha dakika 90, huku akikosekana kwenye mchezo mmoja tu mbele ya Mbeya City. Na ni mchezaji ambaye kwa hiyo anaonekana kuwa na rekodi nzuri kwenye kikosi kama cha Mtibwa ambacho unafahamu Mtibwa ni kama chuo cha kuzalisha vipaji hivi. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji pia waliotokea pale utakuwa unakubaliana nami kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao wamefanya vizuri katika timu tofauti tofauti. Tayari ameanza maisha yake mapya ndani ya Yanga, huku pia akiwa na furaha pia kwa kuwa anatimiza ndoto yake ya muda mrefu, kwani alikuwa anafikiria kucheza ndani ya timu hiyo, jambo ambalo pia limetimia kwa kiasi kikubwa kwa upande wake, na ndio furaha alionayo na hana wasiwasi juu ya sehemu aliyopo, na ameonyesha wazi kabisa kwamba ni kati ya vitu ambavyo alikuwa anaviwazia na ametimiza, na ni kama mtu ulikuwa unawaza siku moja kwamba ningeweza kufika sehemu fulani afu unafika. Kwa hiyo lazima hiyo furaha yake unakuwa excited, wanasema wenyewe wazungu. Amesema ninao furaha kubwa sana kuwa Yanga, ninaamini kuwa nitafanya mambo makubwa. Ilikuwa ni ndoto yangu kucheza ndani ya Yanga na sasa nimetimiza ama imetimia. Kikubwa ni kufuata maelekezo ya benchi la ufundi, ushirikiano na wachezaji wenzangu, pamoja na kufanya kazi bila kusahau ibada. Hapo ninaamini kwamba kila kitu kitakwenda sawa. Hayo ni maneno ya kistaarabu kabisa ya Dickson Job, huku akiwa haoneshi wasiwasi wowote juu ya aina ya wachezaji atakaokuta katika nafasi hiyo ama katika eneo hilo, kwa maana position moja anayocheza, kwa sababu wapo wachezaji ambao wameshakwisha kujitafutia ufalme katika eneo hilo, wakiwemo mchezaji wa Kitanzania Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye alikuwa kwenye majukumu ya CHAN akiwa tayari amesharejea nchini Tanzania, kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo baadhi ya mambo pia yanaweza yakaenda ili kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawia kabisa. Utakubaliana nami pasina shaka yeyote.
Huyu ni mchezaji mzuri, lakini baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba Yanga wangetakiwa kumpa mkataba mrefu zaidi kutokana na umri wake ni mdogo, na hivyo kuwa na malengo yake, malengo na muda mrefu, kwa sababu unajua ni mchezaji ambaye atatamani, unajua ushakuwa kwenye timu kama za Simba, Yanga ama Azam. Sana sana ukiwa kwenye hizi Simba na Yanga hakuna pengine panapokutamanisha kwenda kwa hapa nchini Tanzania, labda nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwake yeye nadhani atakuwa na wakati mzuri sana kuweza kudhibitisha na kudhihirisha kwamba Yanga hawakukosea kuweza kumvuta pale Jangwani, wala hawakukosea kuweza kumfikiria kama miongoni mwa wachezaji ambaye pia wamemuongeza katika eneo hilo, wakifikia wachezaji watano sasa katika eneo hilo moja, kwa maana ya center backs, kwa maana ya Lamine Moro, Bakari Mwamnyeto, Ninja pamoja na mwenzake Makapu ndio wanacheza katika eneo hilo, na yeye amekuja kuwa watano. Unadhani ni kitu gani ambacho viongozi wa Yanga wanakitafuta? Anafanya jumla pia mabeki wakati ndani ya Yanga kama alivyokujuza kuweza kufikia watano, ambako ni pamoja na Lamine Moro, huyu ni raia wa Ghana, Bakari Mwamnyeto, Saidi Jumaa Makapu, Abdallah Shaib Ninja pamoja na yeye mwenyewe Dickson Job wanatimia watano, na utaona ni kwa kiasi gani ushindani kama uliwatazama kina Ninja na Makapu kwenye mchezo ama kwenye michezo ya Mapinduzi, utakuwa huna shaka ya kukubaliana nami moja kwa moja kwamba alikuwa na wakati mzuri sana wa kutazamiwa na kuweza kuona nini ambacho kinaweza kuwa katika mwendelezo mzima kwa hichi ambacho kimeweza kuwa katika wakati mzuri, kwa maana ya performance yao mbele ya washambuliaji wa Simba, performance yao kwenye mchezo ule, lakini pia aina ya mchezaji kama Bakari Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro kwenye ligi. Tumeshuhudia Yanga ikipata matokeo, lakini pia ikiwa haijafungwa magoli mengi, na hivyo hii inathibitisha na kudhihirisha kwamba ni wakati mzuri sana kwake yeye pamoja na timu ya Yanga kumpata mchezaji ambaye pia ana uhakika, kwa sababu kipindi anacheza Mtibwa, na nadhani juhudi ambazo atazionyesha akiwa Yanga ndizo ambazo zitampa nafasi. Kwa hiyo kama kocha atampa nafasi, kama kumjaribu alafu akafanya kweli, pia huenda tukashuhudia rotation ya kiwango cha hali ya juu kila mchezo. Wanao mashindano takriban mawili ambayo Yanga wanao ya moja kwa moja kwa maana ya kombe la FA pamoja na VPL. Kwa hiyo wataweza kutumia kama mashindano hayo. Tumeshuhudia club kama Manchester United zina utaarabu mkubwa huko duniani ikitumia goalkeeper kama Henderson kwenye michuano mingine, lakini David De Gea akitumika kwenye EPL. Kwa hiyo inawezekana hiyo pia tukaishuhudia, kwa maana ikawa ni nyakati nzuri. Tumeona pia Eric Bailly akitumika kwenye mashindano tofauti tofauti, Maguire pamoja na mwenzake wakiwa wanatumika kwenye mashindano mengine kwa maana ya VPL na mashindano tofauti tofauti. Kwa hiyo nadhani kocha anaweza kaona ni uwezekano gani wa kufanya ili kuirejesha timu, lakini pia wachezaji wawepo kwenye rotation ya kwake ile ile na kutengeneza uwezekano mkubwa wa baina ya wachezaji ambao wameweza kuwasajili, na sidhani kama wamemsajili wakiwa hawana lengo naye. Lengo litakuwepo na Yanga watakuwa na lengo lao. Kwa hiyo popote pale ulipo, nadhani uko vizuri sana na utaendelea kuzipokea taarifa hizi. Basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaacha maoni yako hapa kuhusiana na usajili na hichi alichokizungumza pia Dickson Job kama beki wa kati ambaye anakuja kuunganika na kutengeneza idadi hiyo ya watano ambao nimekujuza hapa moja kwa moja.